Habari za wakati huu mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kitakwenda kupitia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu yaliyotufikia katika studio yetu hii leo, ikiwa leo ni Jumatano Disemba 20, 2017. Ungana nami mtangazaji wako Christina Njovu. Kwa kuanza, ninalo gazeti la Habari Leo. Katika habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Chadema yajitosa Singida Kaskazini. Habari nyingine ni ile inayosema ole wao watakaopandisha nauli Krismasi na mwaka mpya. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ni ile inayosema wasomi wanasiasa waichambua CCM. Hizi ni habari katika gazeti la Habari Leo katika ukurasa huu wa mbele. Ya, katika gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake ule wa 13 kuna makala inayohusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo inasema wasimamizi walivyofundwa kuelekea uchaguzi huru na haki. Hii ni habari ya makala katika ukurasa huu wa 13 katika gazeti hili la Habari Leo. Ninalo gazeti la Mwananchi. Habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Chadema NEC wavurugana kwa Nyalandu, na pia kuna habari nyingine ni ile inayosema wataalamu wa sayansi ya siasa wauchambua mkutano wa CCM. Habari hizi utazipata katika gazeti la Mwananchi. Ninalo pia gazeti la Mtanzania. Habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Chadema ya mkana mgombea ubunge ni baada ya tume ya uchaguzi kumteua Mtulia aitamani tena Kinondoni. Habari nyingine ni ile inayosema Nabii Mwingira siko tayari kupima DNA. Hizi ni habari katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Mtanzania. Ninalo gazeti la Nipashe. Habari kuu katika gazeti hili la Nipashe ni ile inayosema vyuma kukaza kunavyotesa wenye mikopo, na habari nyingine ni ile inayosema walivyonaswa na zigo la viroba kuelekea Krismasi. Habari hii utaipata katika ukurasa ule wa tatu. Hizi ni habari kuu katika gazeti la Nipashe katika ukurasa huu wa mbele. Katika gazeti la Uhuru, habari kuu ni ile inayosema baada ya JPM kushinda kwa kishindo, wapinzani wamfagilia, wasema uongozi wake umeonyesha uzalendo. Na kuna habari nyingine ni ile inayosema watumishi hewa wamponza mkurugenzi Bariadi, na habari nyingine ni ile inayosema acheni vigingi kwa vijana. Hizi ni habari katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti la The Citizen, habari kuu ni ile inayosema yabainika serikali yajipanga kuishtaki Airtel Tanzania, na habari nyingine ni ile inayosema Jumuiya ya Afrika Mashariki yapata spika mpya baada ya uchaguzi kuahirishwa, na hizi ni habari kuu katika gazeti hili la The Citizen. Katika gazeti la Daily News, habari kuu ni ile inayosema utafiti wabainisha uwindaji wa tembo wapungua nchini. Hii ni baada ya utafiti uliofanywa na shirika la TAWIRI. Habari nyingine ni ile inayosema ziara ya waziri wa mambo ya nje yazaa matunda baada ya kukutana na wawekezaji kutoka China. Hizi ni habari kuu katika gazeti la Daily News. Katika gazeti la The Guardian, habari kuu ni ile inayosema Sumatra yatoa onyo kwa mabasi yatakayopandisha nauli katika msimu huu wa sikukuu, na habari nyingine ni ile inayosema kiti cha spika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki chaenda Rwanda. Katika habari za michezo katika magazeti yetu yaliyotufikia hii leo, katika gazeti la Habari Leo, habari kuu ni ile inayosema Simba Yanga katika vita ya Christmas. Hizi ni habari za michezo zilizopamba gazeti hili katika ukurasa huu wa nyuma. Katika gazeti la Mwananchi, habari za michezo ni ile inayosema soka imechezwa mahakamani mwaka 2017, na habari nyingine ni ile inayosema Mavugo kurudi Simba yafunguka. Hizi ni habari za michezo katika ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema TAKUKURU kuwahoji viongozi Simba SC, na habari nyingine ni ile inayosema Belle9 afunga ndoa kimya kimya. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Mtanzania.
Katika gazeti la Nipashe habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Omog sasa ajitwisha deni Simba, na habari nyingine ni ile inayosema Tambwe aonya mabeki ligi kuu. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Uhuru habari za michezo ni habari kuu ni ile inayosema Asante Kwasi hatihati Simba, na habari nyingine ni ile inayosema Nsajigwa ampa tano Mkomola, na habari nyingine ni ile inayosema Haji Manara azushiwa kifo. Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefika mwisho wa kuangazia vichwa mbalimbali kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo, ikiwa leo ni Jumatano Disemba 20 mwaka 2017, ambapo tumeweza kupitia vichwa mbalimbali kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo, na kusiendelea kulike page zetu katika mitandao ya kijamii Facebook na Twitter, na pia tembelea katika website ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambapo utaweza kupata habari mbalimbali zinazohusiana na mambo ya uchaguzi katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kusihi kuwa nasi na ninakutakia siku njema.